Na taarifa hiyo kwa sasa tunafululiza hadi huko katika kaunti ya Mombasa ambapo jumba la ghorofa 11 lililoanza kuzama juma lililopita Nyali Mombasa hatimaye limebomolewa. Shughuli hiyo limetekelezwa na wanajeshi huku wakazi wakiwemo wafanyabiashara wakilalamika kutatizika kwa biashara zao. Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Na dakika 55 siku ya Jumatano, ardhi tulivu katika mtaa wa Nyali, jiji la Mombasa, iligubikwa na wingu la vumbi pamoja na mlipuko wa kuogofya uliotitiga ardhi ya barabara ya Abdel Nasir baada ya jumba la ghorofa 11 lililoanza kuzama tarehe 2 mwezi wa Aprili kubomolewa.
We went above and beyond the prescribed standard. For example, where the structural design was specified a steel bar of D20 bar, we actually upgraded and we put D25 bars.
Kikosi cha vitengo mbalimbali wakiwemo wanajeshi, maafisa wa polisi, kituo cha dharura katika kaunti ya Mombasa pamoja na wahandisi walikuwa mstari wa mbele kutekeleza ubomozi huo.
For those truly who delayed this whole thing, kwa sababu muliamua kukaa katika masehemu za hatari ati munatafuta videos, surely inconveniencing everyone for hours.
Vilipuzi viliwekwa na wanajeshi katika maeneo maalum ndani ya jumba hilo ili kusababisha jumba hilo kuporomoka kuanzia ndani katika juhudi za kudhibiti maafa kwa majengo yaliyo karibu.
What we call controlled demolition, using explosives that is placed at strategic points so that you would guide the building on where to fall, so that we could avoid the neighboring buildings, as you can see, and also some neighboring buildings on the other side.
Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na Wizara ya Masuala ya Ndani ilitoa amri kwa wakazi wanaoishi takriban kilomita 1.2 nusu kipenyo karibu na jumba hilo kuhama kwa muda wa shughuli hiyo. Na mapema hii leo maafisa wa usalama walipiga kambi katika maeneo yaliyoathirika na kuhakikisha kuwa amri hiyo inatekelezwa.
We had 17 ambulances, we had hospitals ready. For now tupeni nafasi tu ya muda takriban saa moja, ikizidi sana masaa 2, everyone will go back to their houses.
Haya yakijiri, biashara, huduma za umma pamoja na za uchukuzi zikiathirika pakubwa Jumatano ya leo.
Nimetoka Mariakani kuja kazini hapa Mombasa. Nikifika tajiri wangu amefungiwa mlango, amepelekwa Mama Ngina. Sasa hii sijui nirudi na nini Mariakani, wala nitakula wapi. Ninafanya kazi ya nyumbani, kuosha vyombo na kufua na kupasi.
Unaona nyumba moja inabomolewa, lakini watu zaidi ya 500,000 hawako kazi. Rafiki zangu, leo tunakula nyumba, tunakula nyumba.
Maswala hii kwanza, tangu hii nyumba ianze kuanguka kwanza iko na siku ngapi? Serikali imekuwa tu wanakuja na badilishana mashift pale. La pili, mnatupea notice ya 12 hours. Hii ni kitu ilikuwa mafaa kutupea 45, 48 hours ama 70 something pale.
Wale ndugu zetu ambao wako pale kwa kaunti wawe wanafuatilia hii mijengo.
Ambulensi na magari ya wazimamoto pia yalipiga kambi wakati wa shughuli hiyo ili kutoa huduma na msaada ulipohitajika wakati wa ubomozi huo. Yakini hakuna aliyefariki. Elizabeth Atieno, TV47.